Wakaribisha ninyi nyote katika mkutano huu mfupi sana. Mtakumbuka kwamba Pugu Marathon imefanyika kwa misimu miwili, yaani mwaka huu wa 2025 itakuwa ni msimu wa tatu. Katika kuelekea msimu huu wa tatu, napenda kuwataarifu mambo yafuatayo. Pugu Marathon mwaka huu itafanyika siku ya Jumamosi tarehe 31 mwezi Mei mwaka 2025 katika viwanja vya Hija Pugu kuanzia saa 12 asubuhi kusaidia wagonjwa wenye uhitaji wa damu. Mbio za msimu huu zitakuwa za umbali kama ifuatavyo. Kwanza zitakuwepo za kilomita 2.5, kilomita 5, kilomita 21. Malengo ya Pugu Marathon msimu huu wa tatu mwaka 2025 ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kwa ajili ya kuendeleza kituo cha Hija Pugu. Pili, kuendeleza shule ya sekondari ya Pugu kwa kuboresha maktaba na nyumba aliyoishi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya kwanza. Tatu, kufanya matendo ya huruma katika hospitali zetu za Dar es Salaam. Na nne, kujenga afya zetu kupitia mazoezi ya mwili. Ambayo ni muhimu. Katika msimu wa pili wa mwaka 2024 tulifanikiwa kupata shilingi milioni 160 kutoka kwa washiriki na wafadhili mbalimbali. Tunawashukuru sana kwa majitoleo yao. Katika majitoleo haya, fedha hizi zitatumika katika maandalizi ya msimu wa tatu wa Pugu Marathon 2025 na zitakazobaki zitakabidhiwa kwa wafuatao. Kiasi cha shilingi milioni 2 zitakuwa ni kwa ajili ya kununua vitabu kwa ajili ya shule ya sekondari Pugu ambayo tutakabidhi leo. Ni shule ambayo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifundisha, ambayo ni shule ya historia. Kiasi cha shilingi milioni 3 tutatoa kwa ajili ya matendo ya huruma katika kituo cha afya Pugu Kajiungeni kwa ajili ya ununuzi wa mashuka. Kiasi cha shilingi milioni 10 zitatolewa kwa ajili ya kuendeleza kituo cha Hija Pugu. Wale ambao wamefika Pugu wanafahamu nikisema kituo cha Hija Pugu basi ni maeneo yale. Wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na washiriki wote kuanza usajili wa Pugu Marathon kwa namna zifuatazo. Kwanza, lipa namba ya Tigo Pesa ambayo siku hizi inaitwa Yas Mixx ambayo ni 58 34 99 5. Narudia tena, lipa namba ya Tigo Pesa kwa sasa inaitwa Yas Mixx 58 34 99 5. 2, mfumo wa benki ya biashara Mkombozi, ambapo mtaalamu wa mfumo huo atatuelekeza namna mfumo utakavyofanya kazi. Tatu, kutakuwepo na mfumo mbadala endapo mifumo tajwa itakuwa na changamoto. Taarifa kwa wahusika ili aweze kusaidiwa vizuri kwa ajili ya kujisajili. Nne, pia watu wanaweza kujisajili kwa kutumia fomu ambazo zitapatikana katika parokia zote za Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa hizo Ni namna nne ambazo mtu anaweza kujisajili. 30. Ingekuwa milioni 30 nadhani kwa namba ya ameshinda. Hiyo zote kwa maana ile ya kilomita 2.5, kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. T-shirt ya kukimbilia. Nadhani mnaona walivyovaa hawa jamaa hawa, na kuna wengine wako kule nyuma wanaonekana wao wamevaa hivi. Kwa utapata t-shirt hiyo ya ambayo ni special marathon, uwe nayo hiyo. Wakikukuta pale wanaweza kusema jamaa mengi na matunda kwa wakimbiaji. Kwa haya mambo matatu ambayo tumewaalika hapa, tunawaomba sasa wadhamini mbalimbali wajitokeze katika kufadhili mbio hizi. Ikitiliwa maanani mbio hizi zinajumuisha wakimbiaji wengi, basi ni fursa adhimu kwa wafadhili kujitangaza vile vile. Kama kuna makampuni mbalimbali kupitia vyombo vya habari ninyi hapa watakavyotutangazia huko, basi wengi wanaweza kujitokeza kwa ajili ya kusaidia kudhamini hizo mbio za Pugu Marathon. Ninaelekea kuhitimisha sasa mwisho. Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana. Asanteni sana ninyi waandishi wa habari kwa kufika, na mmefika, mmesubiri kwa uvumilivu mkubwa, na si kufika tu, hata kunisikiliza wakati naongea, kueneza habari hii kwa jamii na wote wenye mapenzi mema. Huwezi kujua nini kitakachoendelea tarehe hii ya mwezi Mei tarehe 31 hapo kuanzia saa 12 kamili. Pia tunaomba waamini wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam waweze kushiriki kwa wingi tarehe hiyo ya 31 Mei 2025. Na kuna kama kauli mbiu fulani hapa, Pugu Marathon, jenga afya, sote tuijenge Pugu yetu. Ninaitwa Stephano Lameck Musomba OSA, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na haya yote niliyosema basi imetolewa na Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Asanteni sana. Pugu Sekondari.
Hili tukio ni mara ya tatu linatokea, na tunamshukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa kuruhusu kitendo ambacho ni cha michezo lakini kinaleta jamii pamoja. Na bahati nzuri katika mchezo huu mtaji wake ni mapafu. Kuvaa bukta yako na t-shirt umemaliza mazoezi. Mei, naamini kila mtu atakuwa yuko fit kati yetu. Hata mimi nitakimbia kama mnavyoona t-shirt hii. Na kuchangia ni jambo muhimu, kwa sababu tunachotaka ni maendeleo ya jamii, lakini michoro ipo tayari, wataalamu wameshachora kuchangia ili hata cha kimataifa tunapoenda Israeli, ili watu waweze kujitambua. Tumsifu Yesu Kristo.
Unasema nawaambia nini wengine? Unajua tunapoenda kwenye misa, tunaenda kwenye ibada, tunaenda kwenye ibada. Lakini kuna muda wa kuhamasishana kwa ajili ya michezo, kwa ajili ya yote hayo. Labda useme labda mtu anapokuwa na muda wa ndugu yangu ameongelea mambo ya kama kwenye maandiko au sio nini, lakini tunaangalia uumbaji wenyewe. Mungu amekuumba wewe, amekupa uhai na katika kukupa uhai kwako huko, uhai huo ni zawadi yake na afya ni zawadi ya Mungu. Kwa hiyo na tunaangalia kwamba ni vitu gani ambavyo vinaweza kuhatarisha afya vile vile, magonjwa ambayo hayaambukizi ambayo sasa yanashamiri, ugonjwa wa moyo, BP na vitu kama hivyo.
Ambapo kupitia mazoezi ambayo ni hitaji muhimu vile vile la binadamu huyu aliyeumbwa na Mungu, basi ataepuka na haya. Kwa hiyo kusema kwamba exactly ni Luka ngapi, Mwanzo ngapi, lakini uumbaji huu tu unakuhamasisha wewe ufanye mazoezi kwa ajili ya kulinda afya yako kama zawadi kutoka kwa Mungu.
Jinsi mlivyojitokeza na jinsi mlivyochukua taarifa hii itasambaa kuanzia sasa mpaka mwezi wa 5 ili Pugu Marathon mwaka huu tuweze kuwa na ufanisi mkubwa wa watu wengi, lakini na kutimiza malengo ambayo tumejiwekea. Asante.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunamshukuru Mungu nyumbani, waendelee kuelimisha jamii na hasa katika mafundisho ya kufuata wewe, ili malengo yetu yote yawe kukuona wewe. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu uko katika jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.